Mama, mama.
Vipi shemeji?
Wewe acha tu shemeji.
Kuna tatizo gani shemeji? Niambie basi, mbona hivyo?
Wewe acha tu shemeji, wewe acha tu, mimi nakwambia wewe acha tu, kila siku sisi tu jamani. Kwa nini jamani?
Kwa nini unasema hivyo shemeji? Basi niambie, hebu nyamaza basi. Nyamaza uniambie.
Shemeji, ukisikia mwaka huu mimi nimeumbuka mimi.
Unamaanisha nini kusema hivyo shemeji?
Sio mimi tu peke yangu nimeumbuka, bali ukoo wote shemeji yangu tumeumbuka. Wewe acha tu shemeji yangu. Ngoja nikwambie tu shemeji yangu, kwa kweli. Nachokuomba shemeji, upige moyo konde shemeji yangu. Vumilia nitakayokuambia hapa, kwa sababu Mungu ndo kila kitu yeye anayepanga shemeji yangu. Unajua kabisa kama kaka yetu Asa yuko safarini sasa.
Ndio anasafiri, kwani kuna nini basi shemeji? Niweke wazi, niambie mwenzio.
Gari alopanda kaka Asa na limepata ajali na limepinduka mara kadhaa. Mimi nilikuwa kijiweni hapa wakati nasikiza taarifa habari, ndo akatangaza, nikasikia kabisa jina la kaka yetu Asa pamoja na abiria wote waliokuwa kwenye gari hiyo, wote wamefariki.
Mume wangu mimi amekufa. Mume wangu naye amekufa.
Jina nimesikia ubini wote wa ukoo wetu umetaja tu yeye.
Shemeji, mume wangu. Jamani, mume wangu.
Kwa nini kila siku sisi jamani?
Mume wangu.
Pole pole shemeji.
Shemeji. Sitaki shemeji.
Jikaze.
Mume wangu. Shemeji, mume wangu sitaki.
Pole shemeji yangu, pole sana.
Sitaki shemeji.
Pole shemeji, jikaze.
Mume wangu jamani.
Jikaze jikaze, jikaze shemeji yangu.
Jamani, mume wangu shemeji.
Pole shemeji.
Shemeji.
Jikaze.
Shemeji. Mume wangu jamani.
Piga moyo konde shemeji, piga.
Asiwezi shemeji. Shemeji mume wangu.
Shemeji. Pole shemeji yangu, pole shemeji. Oh. Ah, pole shemeji yangu. Pole, jikaze. Ndio mitihani ya dunia shemeji yangu. Basi, basi shemeji. Piga moyo konde shemeji, basi. Oh, Mungu we. Kwa nini?
Labda nivunje ukimya huu, kwa maana tukiendelea kukaa kimya hakuna tutakalolijenga. Yaliyotokea yameshatokea, tukubaliane nayo, kwa sababu hiyo ni mipango na kila mmoja wetu atakwenda tu mbele za haki. Nachukua nafasi hii pia kuambia ndugu zangu, poleni sana, kwa sababu nimewambia nyinyi pole, lazima na mimi pia nijiambie pole. Kutinyo, pole sana.
Asante.
Ndugu zangu, kama mlivyoona, majirani wengi sana wamejitokeza kuja katika msiba wa marehemu kaka, na hii inaonyesha wazi kabisa kwamba marehemu kaka alikuwa mtu wa watu, mtu mwenye kufurahi na watu, mwenye kumpendeza Mungu pia. Ndio maana haya yote yameweza kutokea. Baada ya watu wote kuondoka sasa, nifikiri sisi tunaweza kupata kitu katika kichwa chetu, tukaweza kuiga mfano wake yeye wa kufa.
Kaka alikuwa anaishi na watu zake, na sisi tuige vile vile, tuishi pia na jamii inavyotaka, si ndivyo hivyo jamani? Lakini pia ni wakati mzuri wa sisi kuwa peke yetu hapa kujadili maisha yajayo mbele. Tayari kaka tuko naye, lakini ametuachia shemeji hapo ambaye ni Kizuka kwa sasa, tuweze kufikiri mawili matatu, lakini pia katika vichwa vyetu lazima tujue kwamba kazi ya Mungu, kazi ya Mungu, kazi yake Mola, kazi yake Mola, kazi yake Mola.
Haina makosa. Haina makosa. Haina makosa. Haina makosa. Haina makosa, anafanya atakalo, anafanya awezalo. Kwani dunia ni yake na hakuna ashindwalo.
Sisi wote hapa kwa pamoja na maisha yetu sasa hivi tumwangalie Kizuka. Maisha ya siku zijazo yanaendelea vipi, tunamsaidia vipi? Iko ndio kitu cha msingi cha kukiangalia sasa hivi. Sijui bwana Hope unasemaje?
Naam. Labda niweze kusema Bwana Coutinho, labda kwa utu uzima huu niliokuwa nao na chumvi niliyokula mimi nadhani kwa taratibu na sheria hizi huwa nafahamu mimi kwa Kizuka mara nyingi huwa anaishi kwenye upande wa kiumeni. Na taratibu hizi za sasa hivi sidhani ziko vipi.
Sasa
Ama sivyo hapa.
Labda mimi hapo kuna kitu kimoja kwamba upande wa kiumeni kwamba tupo wengi. Sasa sijajua anakaa upande gani, anakaa kwa nani, kwa sababu kuna baba mdogo, kuna sisi wenyewe, umeshaelewa. Kwa taratibu zetu za Kiafrika sijajua mimi kwamba je, Kizuka anakaa kwa nani?
Sawa wanangu, ninavyofahamu mimi Kizuka anaishi na mtu yote ambaye anaweza kuishi naye. Mimi sina shida, hilo halipingiki. Ila wanangu, kama mnavyojua mimi shangazi yenu sina kazi, sina kibarua, naishi peke yangu. Sasa sijui mtanisaidiaje kuhusu hili, kwa sababu huyu anataka kula, na hii ndio moja ya familia ambayo tumekaa kikao kujadili kuhusu swala la Kizuka na tutaendelea kujadili. Mtanisaidiaje kuhusu hilo wanangu?
Mimi labda nikutoe shaka tu shangazi juu ya hili katika swala zima la kumwangalia Kizuka. Mimi nafikiri sisi ni vidume tuko vinne, mashababi kabisa, majemedali ambao kwamba kila mtu anafanya shughuli zake kwa ajili ya kuendesha maisha yake. Sasa mimi nafikiri tuna uwezo wa kukusanya michango kila wiki. Tukishana na brother hapa kanakusanya michango, akanakukabidhi wewe kwa ajili ya kumwangalia Kizuka. Mimi sifikiri kama tunashindwa sisi kumkusanya mchango kila wiki tukaleta mchango kwa Kizuka hapa ili akaendelea kuendeleza maisha yake. Hivi ni maana bwana, au mnasemaje ndugu zangu? Shangazi, tunaleta mchango sisi kila wiki, tunaleta mchango na tunajitahidi katika wiki hata mara mbili, mara tatu tunakuja kumtembelea Kizuka hapa ili basi naye apate ile faraja.
Mimi nafikiri hilo limepita la sisi kumchangia Kizuka. Na kwa sababu kweli kwamba lazima sisi ndio wanaume mashababi, na kwani sisi ni mashababi eh? Tunaweza tukakaa na Kizuka hata miaka 2, 5, 6, 7, sisi tukawa tunamlisha, hilo halina shida.
Haina shida hilo.
Nafikiri limepitishwa kwamba tunaweza tukafanya mchango kwa ajili ya nani? Kizuka.
Hilo limepita.
Limepita swala la michango.
Hilo limepita.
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 Limepita kweli.
Ila wanangu, mnapoinuka hapa mjue kuna kikao cha 40. Kama mnavyojua 40 ndio mambo yote. Ndio tunazungumzia mirathi ya marehemu kaka yenu, si mashamba, majumba, eh? Nadhani mnafahamu hilo. Kwa hiyo mkishatoka hapa mfahamu kuna kikao cha 40. Sawa wanangu?
Kikubwa tu kutembelea mara kwa mara. Tutamsaidia na mtaishi vizuri. Na mimi ndio nakuahidi mimi nitakuwa nakusanya michango.
Haina shida.
Ni sawa.
Ni mkubwa wetu haina shida.